Zega.
Tugeukie sekta ya kilimo ambapo mfuko wa kuboresha sekta ya fedha FSDT una mpango wa kutoa mitaji kwa wakulima wadogo hususan walioko vijijini ili kuboresha sekta ya kilimo nchini. Akizungumzia maendeleo ya kilimo mjini Mbeya, mkuu wa kitengo cha kilimo na huduma za fedha vijijini wa mfuko huo Mwombeki Baregu amesema chini ya mpango huo wakulima wadogo watapata huduma za kifedha ikiwemo mikopo ya shughuli mbalimbali za kilimo. Naye mkurugenzi mtendaji wa kituo cha kuendeleza kilimo ukanda wa Nyanda za Juu Kusini SAGCOT, Geoffrey Kirenga amebainisha kituo hicho kitafungua kongani ya kilimo ya Mbarali ambayo itasimamia shughuli za kilimo kwa wakulima wa mikoa ya Mbeya na Songwe.
Sasa unalenga kwamba hawa wadau wa SAGCOT ambao wakiwemo wakulima wadogo wadogo na wadau wa sekta ya kilimo watakuwa wana uhaja wa kujiongezea mitaji au kutumia matumizi ya fedha ili waweze kuwezesha michakato yao au mipangilio yao. Kwa hiyo tumeingia ubia na SAGCOT, vivyo tumewahusisha na wabia wengine AMDT ambao ni wao ni mfuko wa kuendeleza masoko ya kilimo Tanzania.
Tumejenga matumaini na kazi kubwa ambayo tulionayo ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza hii kazi ambayo tumeanza sasa hivi, na kwa kweli wana Mbeya, wana mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kwa ujumla, sisi tuko pamoja na nyie. Tunakuja kufungua cluster nyingine hapa ambayo itakuwa inajulikana kama Mbarali, inahusisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, na katika hapo tutakuwa tunafanya kazi karibu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo nyuma.
Bado tupo kwenye sekta ya kilimo ambapo benki ya biashara ya Covenant na tume ya vyama vya ushirika nchini imeingia makubaliano ya kutoa bima ya mazao ili wakulima wawe na uhakika wa kupata fidia endapo watapata majanga kwenye kilimo kama ukame. Afisa masoko wa benki ya Covenant Dorini Milinga amesema katika makubaliano hayo mazao yatakayokatiwa bima ni pamoja na kahawa, chai, mpunga na mua. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Baraza la Wakulima Zanzibar Adamu Sinai Amur amesema kuanza kwa bima hiyo kutaamsha hari ya wakulima kulima kwa kujiamini.
Bima hii humsaidia mkulima dhidi ya majanga au hasara zinazosababishwa na majanga kama mvua nyingi, upotevu wa mazao au wizi wa mazao, kudumaa kwa mazao, ukame. Hivyo basi sisi kama sisi Covenant Bank tumeamua kutumia fursa hii au nafasi hii kuhamasisha na kuelimisha wakulima kuingia katika mfumo huu wa kukatia bima mazao yao.
Kuna huduma za bima kwa wakulima ambacho kitu hiki zamani kilikuwa hakuna. Kwa hivyo sasa mkulima ana uhakika kwamba kama atalima inavyotakiwa na kwa bahati mbaya ikatokezea kwamba mazao yake yameharibika, kwa hivyo kupitia bima hii ya mazao, ina maana mkulima yule sasa atajua wapi pa kuanzia. Wakati zamani kama mazao yake yanaharibika hajui wapi pa kuanzia. Kwa hivyo sasa bima hii inaweza ikamkomboa mkulima, mfugaji na mvuvi.
Kwenye